Huwa unapangwa siku zote. Kama mnavyofahamu wananchi, kama mnavyofahamu wanachama wa Young Africans, wapenzi na mashabiki wa timu hii, klabu yenu haijawahi kuwa na mambo ya kukurupuka kurupuka. Yanapangwa mambo, yanafanyika mambo, na leo tunakwenda kuendeleza kile ambacho kimepangwa kwa uthubutu uliokithiri. Yes, napenda pia kutambua uwepo wa mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick, naye tupo naye hapa na kuna mengi ambayo tunakwenda kuyafahamu. Kumbuka Yanga imefanya kick off ya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi hapo jana, na leo ni mwendelezo, na hapa tuna mengi ya kuyatambua, tuna mengi ya kuyafahamu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick atueleze nini hasa kilichotuita hapa, nini kilichotukutanisha sisi wanahabari, hususan kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi Agosti 4. Karibu sana ndugu yangu Simon Patrick, uweze kuzungumza na wanahabari, uweze kuzungumza na wananchi wakikusikia.
Habari ya asubuhi. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwenye mkutano wetu mwingine dhidi ya waandishi wa habari kuelekea kuhabarisha umma. Awali ya yote, nianze kutambua uwepo wa Mr. Benson Maenya kama Group CEO wa makampuni ya GSM. Upande wangu wa kushoto nitambue uwepo wa Mr. Davis Kato ambaye ni mkuu wa idara ya sheria ya group la GSM. Baada ya kusema hayo, niende moja kwa moja kwenye lengo la mkutano wetu wa leo. Hautakuwa mrefu sana, ni mfupi. Cha kwanza, kama mnavyojua, hapo jana klabu ya Yanga ili kick off wiki ya mwananchi, na kama mnavyotambua timu yetu ilifika jana usiku kutoka kule South Africa kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Hivyo viongozi wote ambao waliambatana na timu walifika jana usiku, wapo mapumzikoni kwa siku ya leo, na kuamua basi kuniagiza mimi kama mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga kwa niaba ya viongozi wetu wote na kamati ya utendaji kuja kucommunicate na wanachama wetu juu ambayo nitayasema. Cha kwanza, mkutano wetu wa leo ni kuwatambulisha washirika wetu kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Kama mnavyojua, kilele chetu cha wiki ya mwananchi kitakuwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 hapo Jumapili. Hivyo ni vema na tumekuwa na utaratibu huu wa kuwatambulisha washirika wetu ambao tunashirikiana nao kuelekea kwenye sherehe zetu za wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi, tutaendelea na washirika wale wale, tukianza na mshirika wetu mkubwa kwa maana ya SportPesa ambao ndio mdhamini mkubwa wa club. Pia tutakuwa na Azam TV kama co-sponsor kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Tutaendelea kuwa na GSM Group kama mdhamini kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Pia tutaendelea kuwa na Air Tanzania kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Pia tutakuwa na Karimjee au Hero kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Pia tutakuwa na NIC kama mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Tutakuwa na kampuni nyingine inaitwa Silver General, au ni wadhamini wetu, lakini nao watakuwa wadhamini wenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Na mwisho, kwa heshima pekee, tutakuwa na mdhamini mkuu wa wiki ya mwananchi kwa maana ya benki ya CRDB. Kwa hiyo hao ndio wadhamini au washirika wetu ambao tutaelekea nao kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Watakuwa in control ya shughuli nzima ya wiki ya mwananchi ambayo itafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini nitumie fursa hii kuwapa habari njema wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tumeongeza washirika wengine wawili ambao wanakuja kuongeza tija na monetary contribution Kwenye sherehe zetu au shamra shamra zetu za wiki ya mwananchi. Mshirika wa kwanza ambao tumemuongeza ambao ni mpya kabisa ni benki ya Equity. Tumeingia makubaliano na benki ya Equity, lakini kutokana na nature ya mkataba wetu tumekubaliana kwamba hatuta disclose chochote kuhusu maudhui ya mkataba huo. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwatambua rasmi kama wadhamini na washirika wenza wa sherehe za wiki ya mwananchi ambazo zitafanyika kilele chake tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipekee pia nitumie fursa hii kutambulisha mshirika mwingine ambaye anaitwa GSM Beverage, naye atakuwa mdhamini mwenza kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Sitaongea mengi kuhusu mdhamini huyu kwa sababu kulia kwangu yupo mkurugenzi mtendaji wa makampuni yote ya GSM. Atakuja kuelezea kwa undani kuhusu makubaliano yetu na GSM Beverage. Cha nne, nichukue fursa hii kuwaomba sasa support wanachama wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wa klabu ya Yanga, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF, baraza la michezo la taifa, serikali kwa ujumla wake, jeshi la polisi, waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kuisupport klabu ya Yanga kuelekea katika maadhimisho ya siku yake ya siku ya mwananchi ambayo kama tulivyosema itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa makampuni ya GSM Mr. Benson Mahenya ili kusudi aweze kuhabarisha umma nini GSM Beverage inatuletea kuelekea wiki ya mwananchi, na huu mkataba wa udhamini ambao tunaingia utakuwaje na utakuwa na thamani gani. Nichukue fursa hii kukaribisha Mr. Benson, karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Benson Mahenya, ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya GSM. Kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, ninayo furaha kutangaza mahusiano mapya kati ya GSM Group na timu yetu pendwa ya Yanga. Kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, GSM Beverages ni kampuni mpya tanzu ya GSM Group. Hii kampuni imejikita katika kutengeneza vinywaji visivyo na kileo kama vile maji, soda, juices. Na kwa kuanzia tutaanza na maji na vinywaji vya soda. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza vuguvugu la udhamini katika timu yetu pendwa na ili kuiwezesha timu yetu ifanye mafanikio makubwa kama mlivyoona katika misimu iliyopita, tunaitakia heri timu ya Yanga endelee kufanya vizuri katika miaka ijayo. Udhamini huu wa GSM Beverages utakuwa wa miaka 5 na tunaahidi kutoa shilingi bilioni 1 kama nyongeza ya udhamini kutokea GSM Group of Companies, kwa sababu mnafahamu kwamba upo udhamini unaoendelea, lakini udhamini chini ya kampuni tanzu ya GSM Beverage Limited utakuwa miaka 5, nao una thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Tunawatakia Yanga kila laheri katika juhudi zao za michezo, katika kutoa raha kwa jamii na wapenzi wa timu ya Yanga, lakini pia katika kukuza michezo kwa ujumla nchini Tanzania na katika bara zima la Afrika. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyomsikiliza CEO wa GSM Group kuhusu udhamini ambao GSM inaenda kuongeza katika udhamini ambao tayari upo kati ya Yanga na GSM. Hivyo basi hii ni neema kwa wanayanga, ni neema kwa wananchi wote, kwa maana rasmi sasa kampuni ya GSM itaanza kutoa product za maji ya kunywa ambayo itakuwa zinasambazwa Tanzania nzima. Vivyo vivyo watatoa vinywaji vya juices na soda ambazo zote zitakuwa zikitangazwa na kampuni ya Yanga katika kusupport jitihada za mdhamini wetu GSM.
Juices na soda.
Baada ya kusema hayo, tunaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba huo. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Hivyo nichukue fursa hii kumkaribisha Davis kwa ajili ya kutuletea mikataba ili tusaini na tumalize zoezi.
Naam, ndugu wanahabari, linaloendelea hivi sasa ni zoezi la kuweka saini kati ya Young Africans na GSM Beverage. Sasa na hapa tunaruhusiwa kupata picha nzuri ya mkataba ambao tayari umekwisha sainiwa. Yanga haizindui vitu 10 kwa pamoja, inaonesha namna gani vitu viko strategy, vimepangwa kwa mpangilio mkubwa na vyuma vinashuka, na hiki ni chuma cha kwanza. Yapo mengi ya kushuhudia siku ya leo wanahabari, yapo mengi ya kuondoka na kwenda kuyahadithia kutokea katika mkutano wa siku hii ya leo. Na mara baada ya kupata picha hii nitaruhusu maswali matatu, kisha ndugu zetu wa GSM Group, GSM Beverage waweze kupisha hapa, lakini pia tuweze kuwakaribisha ndugu zetu wa SportPesa, nao wana jambo lao. Hii ni wiki, sio wiki teketeke, wiki nzito kweli kweli.
Kuna maswali?
Ningependa kupata maswali kutoka kwa wanahabari.
Maswali mawili matatu, subiri.
Naam, njoo hapa bwana, njoo ulize swali, baba ajue ada imetumika. Nangu alisomea uandishi wa habari na anauliza maswali, anaonekana. Vyombo vipo mubashara hapa, Yanga TV, Azam TV, Watanzania wanafuatilia. Karibu mzee.
Asante. Naitwa Petro Mzigu, natokea PMTV. Tumesikia udhamini ni wa bilioni 1 kwa miaka 5, lakini brand ya Yanga ilivyokuwa miaka 3 iliyopita sivyo ilivyo sasa. Na vipengele vyovyote au mpango wowote wa kuongeza dau kutokana na namna ambavyo Yanga inaendelea kukua, kwa sababu naamini miaka 4 3 ijayo miwili mbele pengine haitakuwa hivi ilivyo hivi sasa, na hata mileage yenu haitakuwa kama ambavyo iko hivi sasa.
Naam, bila shaka tuchukue maswali matatu yote kisha tutakuja kuyajibu kwa ajili ya kuokoa muda. Swali la kwanza tayari limekwisha kuwa noted na tunapata swali la pili.
Kwa jina naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Swali langu la kwanza kwa mwanasheria wa Yanga, mmekuwa na wadhamini kila msimu unapokuja, na mwaka huu pia mmeongeza baadhi ya wadau ambao mtashirikiana nao kuelekea kwenye kilele chenyewe. Kwa kiwango gani mnafikiri ongezeko la hawa wadau mnakwenda kufikia lengo kwenye kile ambacho mmekusudia kwenye siku yenyewe ya kilele cha Mwananchi? Lakini swali langu kwa mtu wa GSM hapo, nimesema ongeza udhamini wa bilioni 1 kwa miaka 5. Nadhani udhamini huo bilioni 1 kwa kipindi cha miaka 5 kunaweza kuenda kuongeza ile hamasa ya klabu ya Yanga kwenye mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata.
Naam, nitoe fursa ya swali la tatu ili tuweze kufunga na GSM Beverage.
Naam, maswali yamejitosheleza. Watu wawili wameuliza maswali zaidi ya matatu. Nichukue nafasi hii kukaribisha ndugu yangu Simon Patrick uanze na maswali haya kisha tutaendelea.
Asante. Mimi nitaanza kwa swali la pili ambalo nimeulizwa mimi specifically. Ndugu yangu Athmani kutoka TBC. Lengo la club imekuwa ni kutumia brand yake kuweza kujiuza kibiashara, na ndio maana kupitia activities mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya zimekuwa zimelenga katika kukuza brand ya Yanga ili kusudi kuweza kuattract mashirika au makampuni mbalimbali, kuongeza mvuto ili kuweza kuattract biashara kutoka kwa makampuni mbalimbali. Hivyo kitendo cha Yanga kuzidi kuaminiwa na wadhamini mbalimbali kuweza kuidhamini inaonyesha kwamba Yanga ni timu ambayo inafikia au inawasatisfy hawa watu ambao ni washirika, wanakubali kuingia nao mikataba. Hivyo basi Yanga itaendelea kuwa brand kwa maana ya kuweza kujikuza kimasoko ili kusudi izidi kuattract watu mbalimbali kuweza kuongeza wadhamini, na ndio lengo kubwa la club. Kwa hiyo nikisema kwamba lengo la Yanga limefikiwa mpaka sasa hivi, naweza nikasema yes, tumefanikiwa kwa kiasi kadhaa, kwa sababu ukiangalia hapo mwanzoni wakati uongozi wa Engineer Hersi Ali Said unaingia madarakani, tulikuwa tunawadhamini wasiozidi wadhamini kama wanne au watano, lakini mpaka sasa hivi naweza nikaconfirm kwamba Yanga ina wadhamini zaidi ya 15. Hii inaonyesha jinsi gani Yanga imezidi kukua kama brand na itazidi kukuza brand zake ili kusudi iweze kuvutia wadhamini mbalimbali. Ili swali la pili nadhani nitamwachia CEO wa GSM aweze kulijibu. Asante sana.
Asante sana kaka Petro kutoka MTV na kaka Athmani wa TBC. Maswali yenu yanashabihiana, nitajaribu kuyajibu yote kwa pamoja. Nianze kwa kukiri kwamba kwa kweli value ya Yanga, thamani ya Yanga kama brand ni kubwa mno, ni kubwa sana. Na sitaki kwenda kwenye ushindani kwamba ni kubwa kuliko timu gani, lakini wote tunajua Yanga brand value yake, thamani yake ni kubwa mno. Cha pili niseme kwamba sisi kama GSM Group tunayo furaha, tunajisikia sifa sana kwamba tumeshiriki kuchangia kuongeza thamani ya hii timu. Wote mnajua miaka 4 iliyopita tulikuwa wapi kama timu, na tangu tumeingia kama GSM Group katika udhamini tumefanya kipi, wote mnajua, ni mashahidi, na timu yetu imefika hapo ilipo. Na ichukua hii changamoto ya kwamba udhamini wa 1 billion shillings, shilingi bilioni 1 kwa miaka 5 waonekana labda ni mdogo. Na ichukua kama changamoto, na kwa kweli tutaenda kuifanyia kazi, tuone kwamba mwaka wa pili na watatu tuweze kuongeza thamani, isibaki hapo hapo 1 billion kwa miaka 5. Asanteni sana.
Naam, bila shaka majibu yametolewa na mambo yamekwenda kama yalivyopangwa. Yes, mimi nichukue nafasi hii kushukuru uongozi kutoka GSM, kushukuru Benson Mahenya Group CEO, lakini pia Davis Kato, na kushukuru sana kwa ushiriki wako hapa. Na sasa tunaweza tukasema nafasi hii tuwaachie SportPesa ambao wanafuata hivi sasa, nao wa jambo lao.
Asante sana.
Tumesema hii ni wiki ya matukio, tumefanya kick off tayari na leo tunakuja kufanya mwendelezo wa kile ambacho tumekipanga.
Asante sana.
Nichukue nafasi hii pasi na kupoteza muda kuwakaribisha SportPesa, na si wengine ni Sabrina Msuya, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutokea SportPesa, lakini pia Tracy Humphries, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko kutokea SportPesa. Nao wana jambo lao. Mmewasikia hapa GSM wamefanya makubwa, bila shaka ni wasaa wa SportPesa kufanya jambo kubwa hapa. Dada yangu Sabrina, kipindi tunafanya kubadilisha banners hapa, niwakumbushe wananchi muda wa kukata tiketi ndio huu Agosti 4. Bila shaka kuna jambo la kwenda kuiheshimisha Young Africans, kwenda kuwapa heshima players wetu ambao wametoka jasho kwenye pre-season, wametoka jasho kuhakikisha wanapata furaha, lakini pia wanawapa furaha wananchi. Ni mwendo wa kwenda kuwaheshimisha wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, na hakuna namna nyingine ya kuwaheshimisha zaidi ya kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari hapa dada yangu Sabrina Umefika na nichukue nafasi hii kukupa kibaza tena Simon Patrick uweze kuwakaribisha washiriki kutoka SportPesa.